Mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu. Hapa ni kwenye kijiji na kata ya Mkunya ambayo inapatikana kwenye halmashauri ya mji Newala katika mkoa wa Mtwara, moja kati ya wilaya ambazo wanalima sana korosho. Sawa, na ile tunasema korosho bora pia inatoka huku Newala. Sasa leo tumekuja kwa ajili ya kuweza kuzungumza na baadhi ya wakulima wa korosho, tuambie kwa upande wao wanatumia njia gani ili kuifanya korosho iweze kuwa bora, na hata yule ambaye pengine anapeleka ghalani basi sitokee ile hali kusema rudisha mzigo wako mchafu. Wanatumia njia gani? Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza nao, watuambie hali ipoje. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Tafadhali nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata habari mbalimbali. Tuko hapa tuanze na mzee wetu hapa. Mzee, habari za leo?
Safi.
Kwema kabisa.
Kwema.
Tusimame kwa hivi kwanza kuone huyo jamaa. Unaitwa mzee nani?
Naitwa Mzee Kalanga.
Mzee Kalana.
Kalanga.
Kalanga.
Yes.
Aha, ni mkazi wa hapa Mkunya.
Mkazi wa hapa.
Mzee, unamiliki kama eka ngapi za korosho?
Namiliki kama ekari 15.
Safi. Kuna mwaka ambao umepeleka korosho ghalani ukaambiwa hizi korosho zako chafu.
Kuna mwaka niliambiwa hivyo kwa sababu wale wajumbe wa bodi kazi yao kubwa ni kuangalia korosho zilizokuwa chafu na korosho ambazo hazijakauka.
Sasa ili kuepuka ile hali ya kukwambia ghalani nenda kamimine, uweze ukaanza mwenyewe kukagua nyumbani?
Naweza.
Unaweza.
Na ndo sasa hivi system tunayoitumia.
Okay. Bwana, system inayotumika na wakulima wa korosho hapa Mkunya ni kwamba mwenyewe mkulima anaichukua ile korosho na anamwaga, alafu anahakikisha je iko sawa kabla haijaenda ghalani, ili kuondoa ule usumbufu ambao unaweza ukajitokeza. Lakini pia hata hesabu, unajua korosho ikiwa chafu inawezekana hesabu zisiende sawa. Ukawa unajipigia nimevuna magunia mengi, kumbe kuna mengine atarudi. Mzee, habari za leo?
Salama kabisa.
Unaitwa mzee nani?
Naitwa Mzee Mponda.
Mzee Mponda ni mmoja kati ya wakulima wa korosho.
Ndio.
Mkunya wanasemeka kulima korosho sana huko. Vipi korosho yake ipoje sasa?
Korosho zake ni safi na ni korosho zenye viwango vya hali ya juu. Tuna ufahamu wa korosho zilizokauka, yani mlio na hali yake ya na ukaukaji.
Hapo hapo kwenye mlio, korosho ambayo imekauka vizuri inaliaje?
Yani korosho iliyokauka kwenye mlio wake inakuwa ya fujo.
Okay.
Inamwagika, yani mwenyewe unajua hii imekauka.
Ile wow, unasikia vizuri.
Na korosho isiyokauka mara nyingi huwa haijitanui kwenye, hata ukimwaga, yani mlio wake unakuwa
Kama imepoa hivi. Kaa sawa. Nikushukuru sana.
Haya, asante.
Bana, ni wakulima wa zao la korosho. Leo tuko Mkunya hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza nao. Naona mzee wangu pia hapa yuko hapa. Baba, tuambie njia ambazo unatumia kufanya korosho yako iweze kuwa safi, unafanyaje?
Baada ya kuzaa unaokota, unakusanya kwenye kifungu, unaanza kuchambua, unatenganisha kati ya korosho na mabibo, alafu baadaye unabeba nyumbani.
Maisha yanaendelea hapo hapo kwenye kutenganisha kati ya korosho na bibo. Kukiwa kumebaki na kibiba kidogo kwenye korosho yako, inaweza kawa na athari kwenye korosho.
Ukiweka bila kuanika ile korosho, na baadaye kuna kitu kinaita ngungumila.
Ngungumila, hiyo Kimakonde hicho. Hiyo ina maana gani mzee? Ngungumila bwana, ngungumila.
Ngungumila. Sasa ile pale inakuwa ni jamii ya ukungu.
Kama ukungu.
Inakuwa kama ukungu.
Kwa hiyo inasababisha korosho kufanyaje?
Korosho inaoza.
Inaoza. Kwa hiyo kumbe kuna umuhimu wa kutoa vizuri lile bibo.
Ukitoa vizuri bibo lile au aidha lile bibo likibaki, basi asubuhi ukirudi jioni asubuhi unaanika juani.
Sawa, mzee, hapo mwanzo unajua sikukuuliza jina lako. Unaitwa mzee nani?
Jina langu naitwa Mzee Nguku.
Mzee Nguku. Sawa, asante sana. Huyo ni mzee Nguku. Mzee anatuambia meno yake ameuza pia. Tuko hapa Mkunya kwa ajili ya kuweza kuzungumza baadhi ya wakulima wa zao la korosho, watuambie njia ambazo wanazitumia kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba korosho yao inakuwa bora na wakipeleka ghalani kusiwe na longolongo vijana kama wanavyosema. Lakini muda si mrefu tutaenda kumsikiliza afisa ushirika wa halmashauri ya mji wa Newala akizungumza nasi kutuambia pengine wao wanachukua njia gani kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba mkulima yule ambaye anapeleka ghalani korosho ambazo si safi, ambazo haziko sawa, watuambie hatua ambazo anachukua na nini ambacho anakishauri kwa wakulima hao.
Naitwa Saidi Zalari, afisa ushirika Newala mji. Tunachokifanya cha kwanza kuhakikisha kwamba korosho imekaushwa, wameianika. Baada ya hapo wanaileta ghalani, wanaimwaga chini, tunaikagua kuonyesha kwamba haina kitu chochote. Kwa sababu korosho ikiwa na unyevu, cha kwanza inakuwa na asili ya michanga michanga, yani inakuwa inaganda. Kwa hiyo korosho iliyokauka inamwagika tu yenyewe. Kwa hiyo huwa tunawashauri kwamba kwanza kuanika korosho kabla hawajaleta ghalani, ingawa ni changamoto kubwa kwa sababu watu saa nyingine wanakimbizana na minada ya Ya mauzo. Yani ya mauzo ya korosho. Kwa hiyo mtu anaweza akatoa korosho leo na akaipeleka leo leo ghalani kwa maana ya kuwahi mnada. Kwa hiyo pia tuna moisture meter. Tuna vipima unyevu ambavyo vinatusaidia kupunguza ile wimbi la watu kuleta korosho zilizokuwa na unyevu mwingi.
Sawa. Kwa sasa hivi mmejipangaje pengine kwenye msimu huu wa korosho kuhakikisha kwamba wakulima wanaleta korosho ambazo ziko safi?
Kwanza ni tunafungua maghala mapema sana. Kwa mfano tumeshafungua, inamaanisha tukishafungua inamaanisha tunawapa nafasi wao kabla maghala makuu hayajafunguliwa kukausha korosho kwa utaratibu na kuzileta ghalani. Umeona? Lakini pia kuzirudisha zile ambazo haziko sawa sawa, ili wapate muda wa kuzikausha zaidi na kuzileta ghala kuu.
Una ushauri gani sasa kwa wakulima ambao pengine wamekuwa wakileta korosho kwa haraka na wafuati utaratibu kwenye swala zima la kuhakikisha korosho inakuwa bora?
Unajua mara nyingi tunasema ukishachaguliwa kuwa mjumbe wa bodi tayari urafiki na mkulima unaisha. Kwa hiyo wewe unatakiwa uangalie misingi sahihi ya upokeaji wa korosho bila kuangalia huyu ni nani, mambo ya urafiki, ujamaa, unatakiwa ukae pembeni. Inamaanisha mtu anapokuja na korosho ambazo hazijakauka anatakiwa arudishiwe ili akazikaushe vizuri na kuzileta. Lakini pia haya tu huwa tunawaambia hata kwenye mikutano mikuu ambayo tunafanya kila mwaka.
Okay. Msimu uliopita Newala mji hali ilikuwaje kwenye swala zima la kuwa na korosho safi?
Hali haikuwa mbaya kwa sababu hakuna korosho ambazo zilishindwa kuuzwa. Korosho zetu zote ziliuzwa.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, kutoka hapa kwenye kijiji na kata ya Mkunya ambayo inapatikana kwenye halmashauri ya mji Newala mkoani Mtwara, nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.